Utamaduni wa mikoa na halmashauri zote nchini. Na kauli mbiu ya kikao kazi hiki ni umoja, upendo na kazi, asili ya utamaduni wetu. Lengo kuu la kikao kazi hiki ni kujadili fursa na changamoto zinazoikabili sekta ya utamaduni na kupendekeza njia za utatuzi wake. Usimamizi wa mwenendo wa maadili ya Mtanzania, kuhamasisha ukuzaji wa matumizi ya lugha ya Kiswahili pamoja na kuikumbusha jamii kuzingatia mila na desturi nzuri na zenye manufaa kwa taifa. Wizara imeona ni vema kuweka mikakati ya pamoja kwa kushirikiana na maafisa utamaduni wote nchini ambao ndio watekelezaji wa sera ya utamaduni katika ngazi za mikoa na halmashauri nchini. Katika kufanikisha mkutano huu, mada zitajadiliwa. Mada zifuatazo ni: moja ni ubidhaishaji wa lugha ya Kiswahili, ya pili ni utendaji kazi kimuundo baina ya maafisa habari wa mikoa, halmashauri na wa wizara, ikimaanisha pia mahusiano yetu kati ya wizara inayosimamia sekta ya utamaduni pamoja na Wizara ya Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, ambapo ndipo wapo maafisa utamaduni. Tutajadili pia fursa za utalii wa kiutamaduni nchini, ufahamu kuhusu haki miliki na haki shiriki za wasanii, fursa za soko kwa bidhaa za utamaduni, pamoja na mada ya umuhimu wa sekta ya filamu katika kuimarisha asili ya utamaduni wetu. Kikao kazi hiki kitafanyika kuanzia tarehe 27 hadi 28 mwezi huu hapa jijini Dodoma, na tunatarajia kwamba mgeni rasmi atakuwa Mheshimiwa Dr. Harrison Mwakyembe, Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, atakayetufungulia mkutano huo, na tunatarajia ufungwe tarehe 28 na Mheshimiwa Selemani Jafo, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kutoa wito kwa maafisa habari wote wa mikoa na halmashauri kushiriki kwa wingi katika kikao hiki muhimu kwa maendeleo ya sekta ya utamaduni nchini. Hapa theme yetu ni utamaduni. Ukini digress kwenye masuala ambayo sio kilichotuleta hapa kidogo, na tukaona ni vizuri sasa tukutane na wenzetu hawa maafisa utamaduni ili tuende kwa pamoja tujadili masuala yanayotuhusu, na hasa tukizingatia kwamba sisi kama wizara yenye dhamana ya utamaduni tunasimamia sera, lakini utekelezaji wa masuala mengi yanafanyika kwenye maeneo ya halmashauri kwa wananchi. Kwa hiyo tumeona ni vyema tukae tubadilishane mawazo, tuweke mikakati ili sekta yetu iweze kusimamiwa na kutekelezwa kwa ufanisi zaidi. Lakini nikija sasa kwenye swali la pili ambalo ni kuhusiana na jinsi ambavyo tunatumia utamaduni wetu kiutalii. Kwanza tunashirikiana vizuri sana na Wizara ya Maliasili na Utalii, na tunatumia nafasi hiyo pia kwa maana kwamba watalii wanapokuja, licha ya kuona wanyama na mambo mengine, basi waone pia na tamaduni zetu. Na kama mnavyoona ni kwamba zipo tamaduni hasa katika ile maeneo ya utalii. Kwa mfano maeneo ya Arusha, zipo tamaduni za wenzetu wa Masai, Wahadzabe na kadhalika.
Imeshaanza kutatuliwa kwa muda mrefu kwamba kuna baadhi ya maeneo ya kiutamaduni ambayo tunashirikiana nao katika kuyatangaza. Licha ya kwamba watalii wakija, mara nyingi wanapenda kwenda katika utalii wa kiasili. Lakini baada ya kumaliza utalii wa kiasili, kwa sasa hivi mkakati uliopo ni kuwapeleka katika utalii wa kiutamaduni. Na ni mojawapo ni kuwa katika makumbusho mbalimbali zilizopo nchini, lakini pia ni sehemu nyingine ambazo za jamii ambazo ndio zenye miliki hasa ya masuala ya kiutamaduni. Kwa hiyo ni swala ambao kwa kweli tunashirikiana nao kwa kasi na linaenda vizuri katika utekelezaji wake.